Sababu ambazo hupelekea watu kubakwa. Usisahau kulike na kucomment, na kwa wewe ambaye bado hujasubscribe na kuomba ufanye hivyo. Tatizo la kubakwa kipindi cha nyuma lilikuwa ni tatizo ambalo limekwisha kabisa, lakini hivi miaka ya karibuni kumekuwa kuna kesi mbalimbali katika swala la kubakwa. Watoto kwa watu wazima wamekuwa wakiripotiwa wakifanyiwa vitendo vya kikatili kama hivi pasipo huruma yoyote. Lakini jambo la kujiuliza ni kwamba sababu gani ambazo hupelekea watu kufanyiwa vitendo hivi? Inabidi tuzifahamu hizo sababu ili iwe rahisi hata kujilinda. Sababu hizo, namba moja ni kuvaa mavazi ya ajabu yenye uchochezi wa kimapenzi. Watu wengi wamejikuta wakiingia katika lindi la kufanyiwa vitendo vya ajabu kutokana na hao wenyewe wamejiwekea katika mazingira hayo. Utakuta mtoto wa kike anavaa nguo ya ndani tu na anakatisha mitaa hatari, anakatiza vijio ambavyo anakaa wahuni. Mwingine ana uwezo hata kupita hata vichochoroni. Sasa unavyopita katika sehemu hatarishi, sehemu ambayo watembeao ni wachache na umevaa kiajabu, ni rahisi sana kufanyiwa vitendo vya kikatili. Sababu ya pili ni kuwalaza watoto wadogo na watu wazima. Mara nyingi ripoti ambazo zimekuwa zikitolewa imeonekana ni kwamba vitendo vya kikatili vimekuwa vikifanyiwa na wale watu wetu wa karibu. Yawezekana mnaishi na mjomba, mnaishi na binamu, mnaishi na ndugu yoyote ambaye mko naye jirani, lakini kutokana na chumba anacholala yeye kumlaza na vibinti humo ndani, watu ambao wana roho hizo, roho chafu za ubakaji, kwake inakuwa rahisi tu kutimiza lengo lake. Mpaka mjue aliyefanya kitendo hiki ni binamu, si ni mjomba, wakati mtoto kaumia na yuko katika hali ngumu sana. Kwa hiyo tunaangalia mazingira ambayo tunawalaza watoto. Sababu ya tatu, kuamini sana watoto wa kiume na kujikuta watoto wa kike wanajichanganya nao katika mazingira ambayo watoto wa kiume wanapatikanika. Kubaki wawili faragha, wakijadili, wakicheka hili na hili, kutembea wawili umbali mrefu, kwenda bichi, kwenda polini, kwenda hatua, kwa kujua kwamba huyo mtoto wa kiume atamlinda mtoto wa kike, kumbe mtoto wa kiume naye anakuwa na tamaa yake. Haijalishi mtoto wa kiume ni nani, yawezekana hata ni ndugu wa jirani, lakini kutokana na kumwamini kuwa wawili peke yenu, wakati huo huo mtoto wa kike yawezekana na ushawishi kimvuto, kimapenzi, inaweza ikamuia urahisi ye mwenyewe kufanyiwa vitendo vya ajabu. Nne, ulaghai katika mapenzi. Yawezekana mtoto wa kike akawa amempata mtu ambaye anakuwa hapo awali bado hajaridhika naye kiuchunguzi, ili aje amkubalie kama mpenzi wake. Kipindi hicho ambacho anafanya tathmini ndogo za mwanzo, unaweza ukatokea ulaghai wa kumshawishi waweze kufika sehemu moja ama sehemu nyingine. Kutokana na mahusiano ambayo anakuwa ameanza kujengwa, kukubali ombi na kwenda hiyo sehemu husika, vitendo vya ajabu ndo huwa hutokea na ujikuta binti wa watu ameambulia kufanyiwa vitendo vya kikatili kwa kuwa tayari anakuwa kafanyiwa ulaghai. Namba tano ni mtoto wa kike kujiamini sana, hivyo kujikuta muda mwingi akitembelea mageto ya watoto wa kiume. Kuna baadhi ya watoto wa kike jinsi walivyo hawaamini kwamba anaweza kafanyiwa kitendo cha ajabu. Yawezekana na nguvu, yawezekana na muonekano wa kibabe, kwa jinsi alivyo na ujanja alionao na vile ambavyo anaenda na wakati, anajua fika kabisa hakuna kitendo chochote ambacho anaweza kafanyiwa. Lakini kumbe sivyo. Vile ambavyo anatembelea, mara leo yuko huku, kesho yuko kule, anaweza kafanyiwa vitendo vya ajabu.
bila hata yeye mwenyewe kukubaliana na hiyo hali, kwa sababu umemfuata mtoto wa kiume kule ambako anaishi. Hata kama huyo mtoto wa kike ana nguvu, anaweza akapambana huko na hata akachanganyiwa, mwisho wa siku akajikuta amefanyiwa vitendo vya ajabu. Sita, mtoto wa kike kutembea muda wa usiku, hasa akiwa peke yake. Kuna baadhi ya miji katika Afrika yetu ukitembea muda wowote upo salama, lakini si kila mji. Kuna miji mingine mikubwa ambayo ndio inaendelea. Kuanzia saa 2 kuna baadhi ya sehemu ukipita ni hatari sana kwa usalama wako. Hivyo swala la kuzurura, kutembea huku na huku ukiwa peke yako mida ya usiku ni hatari sana. Vitendo vya kikatili vyaweza kumtokea yeyote kutokana na mazingira ambayo yupo kwa wakati huo. Saba, kupita njia ambazo sio rasmi kwa watu wengi, hasa vichochoroni. Watu wengi wanapenda kupita njia za mikato ili waweze kufika upesi kule ambako wanakwenda. Wanaogopa kupita barabara kwa kuwa barabara zinakuwa zina mzunguko. Shida ya kupita vichochoroni ndo kama hivyo, mtoto wa kike ni rahisi sana kuambulia vitendo vya kikatili, kwa sababu njia za vichochoro hazina uhakika kabisa, ni kuziepuka. Nane, kutembelea ugenini pasipo kujua taarifa yoyote. Aidha waweza kutembelea ugenini kielimu, kibiashara, kiutalii, ama kwa wale wenzangu na mimi waenda kujifurahisha kwa kwenda kunywa. Kwa kuwa upo ugenini na huna taarifa zozote kuhusiana na mazingira ambayo upo, ni vyema uwe na mwenyeji wako. Kwa kupitia ugeni ulionao, huwezi ukajua mazingira uliopo yako vipi. Yawezekana ukaona upo kabisa katika mazingira salama, lakini kumbe upo katika mazingira hatarishi. Watu ambao utataka kushare nao huwafahamu, ni hatari sana. Tisa, ni kukubali kupewa ofa za bure na watu wasiojulikana. Utakuta binti aidha yuko barabarani, sehemu yake ya kazi, anatokea mtu ambaye amfahamu, anamwomba watoke akamnyweshe vinywaji viwili vitatu. Bila kusita anaamua kujibeba kwenda hiyo sehemu kupata hivyo vinywaji. Ama yawezekana binti upo sehemu ya vinywaji na tayari ameshalipia kinywaji cha kwanza, anatokea mtu ambaye amfahamu, anaendelea kumpa ofa zaidi. Mara nyingi ofa zaidi ambazo zimekuwa zikitolewa imekuwa ni mwiba mchungu sana kwa watoto wa kike. Ni hatari sana kupendapenda kupewa vya bure. 10, kunywa sana pombe kupita kiasi. Haijalishi umepewa ofa, haijalishi umejinunulia mwenyewe, lakini unavyoamua kunywa kupitiliza, anaweza katokea mtu ambaye akatangaza ni msamaria mwema, akatangaza anakufahamu, akakutangaza we ni jirani yake, akaamua kukubeba kwenye gari au kukubeba kwa usafiri mwingine, akaondoka na wewe. Lakini je, huku anakokupeleka usalama upo? Ndio ile ambayo mtoto watu anaamka asubuhi anajikuta ametupa tu sehemu. Ni hatari sana, hasa ikitokea huyo binti yuko peke yake. 11, kuwa mzembe ukiwa sehemu ya vinywaji. Kwa mfano, unaacha bia na kuelekea kwenye haja ndogo. Kabla hujarudi, wajanja wanaamua kudondoshea kitu kwenye kinywaji ambacho ulikuwa unakunywa. Wanaweza wakakuwekea madawa kulevya, ama katika kinywaji wajanja wanaweza wakaweka hata kilevi kikali sana ambacho kwa kuwa wewe kuna juu unakunywa juisi, kitendo cha kunywa hicho kinywaji unakuwa umekwisha. Ni hatari sana kuacha kinywaji na ukatoka wakati ukiwa peke yako. 12 ni matumizi ya madawa kulevya. Vijana wengi wamejikuta wakiangukia katika lindi ya utumiaji wa madawa kulevya, na hii imekuwa ni hatari sana katika maisha yao. Sasa inavyotokea binti watu wanatumia haya madawa na yuko sehemu hatarishi, jambo lolote baya laweza kumtokea, kwa sababu akishakuwa katika hali ambayo hayo madawa yamemchukua, anakuwa tena hana ujanja wa kufanya jambo lolote lile, kiasi kwamba ni rahisi sana kufanyiwa vitendo vya kikatili kama kubakwa. Madawa ya kulevya ni hatari sana katika maisha yetu.
Asante sana kwa kunisikiliza toka mwanzo mpaka hivi sasa. Nitazidi kukuomba usisahau kulike na kucomment, na kwa wewe ambaye bado hujasubscribe na kuomba ufanye hivyo. Asante.